Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo ni siku ya Alhamis, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwenye kumi hili la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhan ibada zetu na saumu zetu na maghfira yetu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie awe ni mwenye kuyakubali inshallah. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, hata katika grupu langu la WhatsApp wamekuwa wakiulizia namna ya kuswali salatul haja. Swala hii ndugu yangu Waislamu, kila mmoja ana uswaliji wake, na salatul haja zipo za aina nyingi sana, zipo za rakaa mbili, yani ni wewe mwenyewe tu uchague unataka usali salatul haja aina gani. Kwa salatul haja zipo za aina nyingi sana, na mashekhe mbalimbali wanaelezea namna ya kuswali salatul haja kwa aina yake, lakini insha Allah leo mimi nitatumia kitabu hichi katika kuelezea salatul haja moja mujarabu sana, ni nzuri sana, hata mimi inanisaidia katika masala ya mambo yangu. Kwa insha Allah, wale waliokuwa wakiniuliza kwamba tufundishe namna ya kuswali salatul haja, nawaambia hivi, salatul haja zipo za aina nyingi sana, na unaweza ukaenda kwa shekhe mwingine akakusomesha hivi salatul haja, sio mbaya, lakini kinachotakiwa malengo ni kutimiza lile lengo lako ambalo unalihitaji. Kwa inshallah mimi nitakufundisha huu utaratibu wa kuswali salatul haja katika kitabu chetu hichi insha Allah, kwa uwezo wa Allah atakufanyia wepesi inshallah. Nasema salatul haja hii utaswali wakati wa usiku, watu wamelala, amka mwenyewe, tia udhu wako vizuri, simama swali salatul haja hii. Ukishakaa katika msala wako, anasema wa hadha at-tartibu salat, na huu ndiyo utaratibu wa salatul haja. Swala hii ina raka nne, lakini raka nne hizo utakaa attahiyatu moja. Manake raka ya pili hutokaa tahiyatu, utakuja kukaa tahiyatu katika raka ya mwisho ya nne. Kwa swala hii ina raka nne, lakini ina attahiyatu moja. Manake raka ya pili hutokaa tahiyatu, utakuja kukaa tahiyatu raka yako ya nne. Kwa anasema mwanzo kabisa ukishasimama katika msala wako utatia nia. Nia yake utasema hivi: nawaitu usalli arba'a rakaati sunnatul haja lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Nia utanuia hivi: nawaitu usalli arba'a rakaati sunnatul haja lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Tayib, ukishafunga swala yako, asema rakaatul ula, raka ya mwanzo. Sasa katika hiyo swala yako, raka yako ya mwanzo utasoma alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho wa qul huwallahu ahad ashara, na kisha utasoma qul huwallahu ahad mara 10. Kwa ukishatia nia yako, ushafunga swala, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 10 kwenye kisimamo chako hapa. Wa fi thania, katika raka ya pili sasa utasoma alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad 20, utasoma qul huwallahu ahad mara 20. Raka ya tatu alhamdu mara moja na qul huwallahu ahad mara 30. Hii raka ya pili ukifika ushasujudu, hutokaa tahiyatu, utasimama moja kwa moja mpaka raka ya tatu. Kwa raka ya pili hukae tahiyatu, utasimama. Raka ya kwanza kusoma alhamdu mara moja, ikhlas mara 10. Raka ya pili alhamdu mara moja, ikhlas mara 20. Kisha utasimama moja kwa moja, hutokaa tahiyatu. Utakuja raka ya tatu utasoma alhamdu mara moja na ikhlas mara 30. Kisha rakaatu rabia, katika raka ya nne Alhamdu mara moja utasoma na qul huwallahu ahadi 40 utasoma qul huwallahu ahadi mara 40. Kwa hii ndiyo salatul haja inavyoswaliwa. Raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, ikhlas mara 10. Ya pili alhamdu mara moja, ikhlas mara 20. Ya tatu alhamdu mara moja, ikhlas mara 30. Raka ya nne alhamdu mara moja, ikhlas mara 40. Raka ya pili hukaya tahiyatu, unakuja moja kwa moja raka ya tatu. Nafikiri hapo nimeeleka vizuri eh? Kwa raka ya mwisho utakaa tahiyatu raka ya nne na kisha utatoa salamu kama kawaida. Ukishatoa salamu sasa, baada ya kutoa salamu asa wa baada salam, baada ya kutoa salamu yaqra'u qul huwallahu ahad 50 marra. Ukishatoa salamu utasoma tena baada ya salamu qul huwallahu ahad mara 50. Yani hiyo ni baada ya salamu utasoma qul huwallahu ahad mara 50, kisha wasalla ala nabiyya sallallahu alayhi wasallam 50 marra. Ukishasoma qul huwallahu ahad mara 50 utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 50. Kisha utasema astaghfirullah alazima wa atubu ilai mara 50. Kisha utasema la haula wala quwwata illa billahi aliyul azim mara 50. Kwa ukimaliza kuswali salatul haja yako, baada ya kutoa salamu utasema ikhlas mara 50, kisha utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 50, kisha utasema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi mara 50, kisha utasema la haula wala quwwata illa billahi aliyul azim mara 50. Kwa hizi nne utazisoma baada ya kutoa salamu katika hii salatul haja. Asema thumma yasalu Allah ta'ala hajatahu. Ukimaliza kufanya hivyo, ndipo utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala shida zako zote ambazo unazotaka kumwomba Allah. Kwa ukimaliza hapo sasa utaomba shida zako zote kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha ya Kinyamwezi, yani ni lugha yako yoyote. Ukimaliza kufanya hivyo, insha Allah, kwa uwezo wa Allah atakukubalia dua zako. Na hii ndiyo salatul haja ambayo mujarabu sana na ni mujarabu zaidi ukisali hii insha Allah. Kama utakuwa hujafahamu, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp ili nikuunge kwenye grupu langu la WhatsApp upate kuuliza zaidi. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp nikuunge kwenye grupu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi inshallah. Hiyo ndiyo salatul haja nzuri sana ambayo inasaliwa, na hii imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an Ibn Abbas, imetoka Ibn Abbas. Hadithi hii ni sahihi kabisa, inazungumzia salatul haja. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye wepesi na Ramadhani hii Allah atufikishe katika mwaka unaokuja inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi